Ila sisi tunasema tu sisi tunaenda kuzika, lakini hakimu wa haki ni Allah. Yaani naamini kabisa, yani mmoja mmoja atafika, hata aliyeshika jiwe. Yaani nasema Mungu, yani Mungu atamhukumu.
Mfanyie mdogo wangu kifo cha kikatili sana. Naumia. Ni kama dadake, na uchungu sana, naumia. Huyo mama Mungu atamlaani. Na kama ana mtoto namwombea Mungu. Sio kama tunalipiza, ila Mungu ndo atakayelipa. Naongea kwa uchungu, kwa uchungu. Salimu ni mdogo wangu jamani, sio mwizi. Na kila jirani anayekuja anaelezea Salimu sio mwizi. Mimi ni dadake jamani, Salimu sio mwizi jamani.
Wewe umeiba hii pikipiki. Asema mimi sijaiba jamani, ngoja ueleweshe. Huku wale sister anatuma message, sijui anapiga simu. Dakika kama 5 vitoyo kama 20 hivi zimevamia ile eneo. Salimu ndo akaanza kukamatwa, akaanza kushambuliwa mawe nini, mateke, ngumi nyingi sana. Kuna jamaa siku anakuwa bisibisi akamchomoa chomoa kwenye macho.
Naam, leo ni siku ambayo Salimu anasafirishwa kutoka Arusha kwenda Tanga kwa ajili ya mazishi. Kumbuka tu mwanzoni kabisa zilitoka taarifa kuwa Salimu aliuawa kwa kuchomwa moto kutokana na taarifa zilizosema kuwa aliiba to, lakini baada ya hapo zimetoka taarifa nyingi, watu wengine wakiwa wanasema kuwa ile to Salimu alikuwa anatumia ambao alikutwa nayo aliyemuuzia ndiye alikuwa ameiba. Sasa tumefanikiwa kukutana na wanafamilia, tuko na dada yake mzazi, lakini pia ndugu wengine wa damu kabisa. Watatueleza ukweli uko wapi, lakini pia utaratibu mzima wa mazishi umekaaje. Jina langu mimi naitwa Deco B. Dada, habari za leo?
Salama.
Poleni sana kwa msiba.
Asante, tupo pamoja.
Majina yako ni nani, lakini pia we ni nani kwa Salimu?
Mimi ni dada ya Salimu. Nimetokea Dodoma. Baada ya kupata taarifa hizi majira saa 7 nisikia mdogo wangu kapigwa kauliwa kisa ameiba pikipiki. Ndio taarifa nyingi ambazo zilisambaa mpaka mida ya saa 2. Tuliangalia kwenye baadhi ya nanili ya simu na kwenye taarifa habari walionyesha kuwa kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Salimu Musa, mkazi wa Bondeni, amepatikana kapigwa kwa kosa la kuiba pikipiki. Kwa hiyo kapigwa, kauliwa na kuchoma moto. Mida ile tukawa kwenye maandalizi ya kusafiri, tukatoka Dodoma kufika huku, kuja huku sehemu ya tukio ambako ni kwa kaka yangu tulifikia. Kufika huku, tuseme baadhi ya majirani wanaoingia pale, kila mtu anamzungumzia Salimu, jamani sio mwizi. Ila taarifa rasmi zilizotoka pale, Salimu ile pikipiki aliuziwa. Alipouziwa ile pikipiki aliuziwa na Lasi.
Aliuziwa na nani?
Alipouziwa na huyo Rasta.
Huyo kijana anaitwa Rasta.
Alipouziwa ile pikipiki, baada ya kuuziwa ule usiku, asubuhi akamwambia twende tukafanyeje, tukairekebishe. Akatoka pale mdogo wangu bila wasiwasi, kujua kanunua ni mali yake. Akafika kwa fundi. Kufika pale kwa fundi, wakafika pale wakawa wanafungua fungua ile pikipiki. Baada ya kufungua ile pikipiki alikuwa na yule jamaa kamsindikiza. Baada ya kumsindikiza yule jamaa, si alishajua ni mwizi, akamgeuka mwenzie akamwambia, jamaa ngoja niende mara moja, nafanyaje? Narudi. Salimu hakuwa na hofu kwa sababu ni chombo chake. Akawa amebaki pale, akawa anaendelea na shughuli ya kufanyaje? Ya kutengeneza pikipiki. Muda si mrefu akaja wadada nasikia na wakaka. Wakawa wanamhoji Salimu. Salimu vipi? Akasema poa. Vipi? Hiki chombo ni cha nani? Akasema chombo ni cha kwangu. Inavyosemekana kuna mama ambaye pia ni rasi. Akamvamia mdogo wangu, akamkamata. Akamwambia wewe hapo ndo mwizi wa pikipiki. Hatutaki kusikia maelezo yoyote kwa sababu wewe ndo mtuhumiwa. Akasema naomba unipe nafasi nijielezee. Wakakataa, akasema hatuwezi kusikiliza maelezo yako wewe kwa sababu ndo tuliokukuta na nini na pikipiki. Akasema haina shida, naomba unipe muda. Mtu alioniuzia pikipiki alikuwepo hapa, nimpigie hata simu afike. Akakataa yule mama, akasema kata kata, siwezi kukubali, wewe ndio mwizi, na ili mradi umepatikana na chombo, pikipiki yangu isichomwe moto, ila naomba mumpige mpaka afe. Baada ya hapo, wananchi wenye hasira kali. Baada ya pale, kuna majirani ambao wamemzunguka Salimu, ambao wanamjua kama ni nani, ni kijana pale mtaani na sio mwizi kweli. Wakajaribu kumtetea sana Salimu. Kuna baadhi ya baba nasikia akapigwa, akaambiwa na wewe ukizidi kumtetea kijana tunakuunganisha na wewe tunakuchoma moto. Yule mama bila kusita, bila kuwa na uchungu, kama ni mama na yeye anazaa, akafungua mtandio. Baada ya kushapigwa mdogo wangu sasa, nasikia akadumbukizwa mpaka nondo za puani, jinsi mateso walivyomfanyia mdogo wangu Kifo cha kikatili sana. Naumia. Mimi kama dadake na uchungu sana naumia. Huyo mama Mungu atamlaani. Na kama ana mtoto namwombea Mungu. Sio kama tunalipiza, ila Mungu ndo atakayelipa. Naongea kwa uchungu, kwa uchungu. Salimu ni mdogo wangu jamani, sio mwizi. Na kila jirani anayekuja anaelezea Salimu sio mwizi. Ila yeye alimhukumu mdogo wangu. Kwa nini asingempa muda akaenda kituoni kujielezea? Pale akachukua mtandio akaurusha. Akawaambia jamani, mwageni mafuta mumchome mpaka afe. Akamtupia mtandio, ule mtandio baada ya kutupia akamwaga mafuta akamchoma mdogo wangu. Baada ya hapo nasikia polisi wakamuwahi, hajaungua mpaka majivu. Walishamkuta mtu yupo mahututi, kumpakia kwenye gari akakata roho. Kwa hiyo akampeleka hospitali, Salimu ameshakufa. Kwa hiyo jamani, naomba jamani, mkishasikia mtu ni mwizi, naomba mfanye uchunguzi, msichukue silaha mkononi kumuua mtu ana hatia. Naongea kwa uchungu jamani. Taarifa sasa ambayo mdogo wangu ni mwizi. Mimi ni dada yake jamani, Salimu sio mwizi jamani.
Poleni sana. Kaka, poleni sana kwa msiba.
Asante sana kiongozi.
Aweko Salimu ni nani?
Salimu mdogo wangu mimi.
Wewe ni kakake?
Mimi ni kaka katika familia, ni mtoto wa nne ambaye ni wa kiume mimi.
Okay. Poleni sana.
Asante ndugu yangu.
Tumeongea na dada hapo, tumeona amejawa na uchungu sana. Taarifa alizosema dada, Salimu akuwa mtu ambaye alikuwa mdokozi. Kwa upande wa kaka pia unazungumziaje?
Salimu mimi katika kuja hapa Arusha mimi kama vile nimemkaribisha mimi. Salimu hana tabia za wizi wala nini. Masuala ya pikipiki ya mwanzo mimi nimemdhamini mdogo wangu Salimu. Amekuja 2019 hapa mjini. Tumeishi naye Salimu hapa, akachukua pikipiki ya mkataba, akawa anapiga boda kama kawaida. Anarejesha mkataba kwa mtu kama kawaida. Akamaliza mkataba wake, Salimu kakabidhiwa chombo. Akawa chombo akamaliza, akawa mali yake halali. Salimu ikawa anapiga boda yake kama kawaida. Mwisho wa siku Salimu sijui ametokewa na shida gani hivi, akaamua auze toyo, aende nyumbani na mipango ya kuoa, aende Tanga kwenye sikukuu ya Idi juzi juzi hapa. Akaenda Tanga. Baada ya kurudi Tanga, Salimu akafikia kwangu kama kawaida, kama kaka yake. Kamuuliza Salimu vipi nyumbani? Akasema brother fresh, naenda kucheki mzee, hawana shida brother. Sasa Salimu vipi? Karibu nyumbani. Akasema poa brother. Twende nikafikie kwako kaka. Kamwambia fresh. Kafikia kwangu kama kawaida. Akakuja nyumbani tukamkaribisha, akarudi akaenda kwake kukaa, anakaa hapo mtaa nani hapo. Hapo chini wanaitaje?
Kulengo
Wengo Sheraton. Kama kawaida akaenda Salimu. Mimi najua Salimu kama kawaida, Salimu sio mwizi. Tukakaa kama wiki hivi, hajamaliza hata mwezi. Wiki moja hivi. Baada siku ya Ijumaa sasa, ambayo ni juzi juzi hapa. Niko zangu mjini kama kawaida. Nikawasiliana naye Salimu mara ya mwisho asubuhi. Akanipigia simu, bro vipi? Nikamwambia fresh. Mambo vipi? Nikamwambia poa. Vipi Salimu? Akasema poa. Mchakato? Akasema fresh tu brother. Sasa bro, vipi? Nikamwambia fresh. Una shida gani? Akasema sina shida kakaangu. Nataka tu nikusalimie. Nikamwambia basi poa, sasa shida. Pambana mwana mdogo wangu utafute maisha. Akawa anapambana kama kawaida, tukaacha mazungumzo yale. Nikaendelea na kila mtu anaendelea na shughuli zake. Sasa mimi saa 8 nikaenda kuswali kwanza Ijumaa. Nikamaliza kuswali Ijumaa saa 8. Saa 8 nikawa napokea simu. Kuna mdogo wangu naye yuko hapa hapa Arusha. Wa kiume. Ananipigia simu. Nilikuwa zangu kazini huko, ananipigia simu. Kaka vipi? Nikamwambia fresh. Kuna taarifa tumesikia hapa. Nikamwambia taarifa gani? Mbona nasikia taarifa mbaya, taarifa mbaya. Nikamwambia taarifa gani mbaya? Mbona Salimu tunasikia amepigwa sana hapo. Amepigiwa wapi? Hebu tunasikia kuna sehemu amepigiwa mpaka na kuchomwa moto. Nikashtua zile taarifa kwa sababu nimeongea naye asubuhi. Nikamwambia hivi inakuaje tena? Akasema taarifa nilizosikia ndio hizo. Nikajua na hasira kweli na mimi hapo. Nikaacha zangu kazi, nikakimbia eneo la analofanyia kazi. Nikakimbia pale maskani kwao wanaopiga boda pale nani Samunge pale kwa tango pale.
walipokuwa anaendeshea toyo.
Nikauliza washikaji zake, vipi mwanangu? Mbona kuna taarifa ambayo nasikia hapa za msiba wa mdogo wangu Salimu. Hivi ilikuwaje? Akasema aisee, kweli bro, ndio kama hivyo. Tulikuwa hata sisi hapa hatuna tunachojua kinachoendelea. Tukasikia taarifa kwamba Salimu amechomwa moto hapo Wengo Sheraton. Kamwambia shida nini? Wanavyosema eti Salimu amechukua pikipiki, Amepewa pikipiki. Hiyo pikipiki imesemekana imeibiwa maeneo ya nania kule mjini kule wanaita pale Sabena. Kuna mechi ilikuwa Simba na Azamu. Azamu na Yanga ilikuwa inachezwa. Pikipiki ikawa imeibiwa siku hiyo ya mechi. Siku hiyo hiyo Salimu akashikishwa na jamaa mmoja hivi. Akaambiwa, bwana Salimu, wewe una shida ya pikipiki? Akasema bro, ndio. Nataka nikuuzie, utanipa hela kidogo hapa. Asema shingapi? Nitakupa 1,500,000. Akakubaliana. Salimu akatoa hela, nasikia ninavyosikia mimi taarifa washikaji wanavyonieleweshea. Akatoa hela. Alivyotoa hela, Salimu ana anachojua. Nasikia bado haina kadi. Akawa Salimu ni mzoefu wa pikipiki, atachukuaje pikipiki ambayo ni ya wiziwizi? Kwa hiyo asiniambie na hata kunishirikisha kama bro. Baba bro, kuna kitu mbili tatu kinauzwa. Kwa nini sasa asiniambie? Bro, usilalamike. Jamaa akaniambia ndio hayo tuache tu, hawezi jua kwamba ilikuwaje.
Huyo Rasta ambaye walikuwa wanasema ndiye mmiliki wa hiyo pikipiki aliyemuuzia Salimu, mmefanya mawasiliano naye kama familia?
Wala hatumjui na hata maskani hajulikani. Sasa pale nikawa napiga kelele nitakulia. Akasema bro, kama uamini tukupeleke eneo la tukio. Nikamwambia fresh. Nikachukua boda pale Bukumbili mpaka pale. Nikatoa. Kifika kweli watu ni mshangao. Salimu hayuko wala nini. Washikaji pale nikiwaulizia akasema ndio kweli mwanangu, damu zile kule. Kuna baadhi ya jaketi lake nalijua. Liko kipande, kuna vipande vimechomwa chomwa moto, vipande vingine ndio viko hapo. Nikaamini kwamba kweli ni mdogo wangu. Hii jaketi naifahamu. Ikabidi nikachukua vile vipande vya jaketi nikaambiwa vitunze. Nikavichukua vile vipande vimechoma moto nini nikavihifadhi. Je, mtoto anapigwa hapa na nyinyi mko hapa mtaa. Hata kumtetea kijana inakuwaje? Asa mwanangu wewe acha tu. Salimu hapa amekuja, mshikaji amekuja na pikipiki hapa, akaileta kwa fundi. Kumbe kuna watu wanamfuatilia nyuma. Kuna sister mmoja yuko lasi na jamaa mmoja wako kwenye boda wanamfuatilia nyuma. Kuiweka tu kwa fundi hapa, Salimu akaondoka kama dakika 2 hivi. Fundi akamwachia fundi ile, kuna maswala sijui narekebishwa nini hata sielewi mimi. Fundi ikawa anarekebisha, akaja yule sister akamuuliza, we fundi vipi wewe? Hii pikipiki tunaitafuta, pikipiki imeibiwa. Akasema kwanza umeletewa na nani? Akasema mwenyewe ameileta sasa hivi, ukoja atakuja hapa. Salimu sasa kama dakika 5 hivi akatokea pale kwenye pikipiki yake. Mama amemwachia fundi irekebishe. Kufika tu pale ule sister akaja akamkamata. Vipi wewe, sasa pikipiki tunaitafuta ni ya kwetu, umeipata wapi? Akasema ni ya kwenu vipi? Pikipiki nimeuziwa na Lasi. Akasema Lasi wapi? Pikipiki umeiba hii. Tunaitafuta tangia jana, useme umeuziwa na Lasi. Wewe umeiba hii pikipiki. Akasema mimi sijaiba jamani, ngoja ueleweshe. Huku wale sister anatuma message, sijui anapiga simu. Dakika kama 5 hivi, toyo kama 20 hivi. Zimevamia ile eneo. Salimu ndo akaanza kukamatwa. Akaanza kushambuliwa mawe nini, mateke, ngumi nyingi sana. Kuna jamaa siku anakuwa bisibisi akamchomoa chomoa kwenye macho. Ndio ikawa hivyo. Anashambuliwa hivi, kuna washikaji wakawa wanamtetea kwa sababu wanamfahamu. Wanavutana nao wale jamaa wakaambia acheni bwana, akawa akaishiwa nguvu. Wale jamaa wakasema atakaendelea hapa tunaua naye. Wale jamaa watu kabidi watulie. Wakaacha tu kitu kinaendelea. Akaja mwenyekiti wa mtaa nasikia. Akajaribu kutetea lakini imeshindikana. Ikabidi akapigiwa nani polisi simu. Nao wamechelewa kwa bahati mbaya. Walivyokuja Salimu tayari ashafariki. Wakaja akambeba wakampeleka mochwari. Kwa hiyo ndio nikakuta mimi ndio hivyo. Nikaanza kupigia ndugu, nikampigia babangu simu ya kwanza, nikamuelewesha. Salimu amekufa huku. Ndio hivyo mzee akasambaza simu. Ndio mpaka hao walikuwa Dodoma akafahamu. Kwa hiyo bwana, kama umeniulizia maswala hayo, ndio kama hivyo, Salimu sio mwizi. Ameuziwa pikipiki ya wizi.
Sasa watu wengi tumewahoji akiwemo madereva wenzake ambao walikuwa mjini kule, lakini pia watu wa kule chini wengi wanasema huyu kijana tunamjua, watu wa huko Engo huko chini wanasema huyu kijana tunamjua, hakuwa na tabia za udokozi kabisa. Lakini maoni mengi yanasema kuwa watu wanaposhikwa wakiwa wanaiba wapewe nafasi ya kujieleza. Kama hivyo asilimia kubwa ya watu wanasema ile toyo Salimu alipewa, aliuziwa toyo ambayo ilikuwa ni ya wizi. Sasa una ujumbe gani kwa jamii ili kupunguza matukio ya kuuawa watu ambao labda hawana hatia?
Mimi kwanza nataka kusema hivi kwa watu ambao wanauziwa vitu hivi hivi, wasipende kununua vitu pasipokuwa na ndugu wala nini wala mtu ambaye hakukawa ushahidi hivi. Kwanza awe na kama ndugu yake amshirikishe nini, bwana anauziwa hivi mbili tatu, njoo waandikishane kama ni kuandikishana. Kama hamna ndugu hapo, aende hata kwa mwenyekiti na huyo mtu ambaye anayemuuzia wamjue anapokaa, kila kitu wasithibitishe hivyo. Wasipende kununua tu vitu hivi hivi mkononi.
Mwisho wa siku ndio amenitokea mdogo wangu Salimu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndio kama huo.
Poleni kwa msiba dada.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Mwanaidi Musa.
Mwanaidi, ulikuwa na karibu gani na Salim?
Mimi ni kakaangu kabisa huyu, mtoto wa baba mkubwa wangu.
Okay. Poleni sana.
Asante.
Taarifa za kifo chake zimekuwa na utata kutokana na tukio ambalo watu wengine wanasema alikuwa mwizi, watu wengine wanasema hajawahi kuhusishwa na hajawahi kujihusisha kabisa na udokozi, wizi. Hizi taarifa umezipokeaje, lakini pia unalizungumziaje tukio nzima?
Mimi ndugu yangu namjua kuanzia muda mrefu, huyu sio mwizi. Na Salimu ni mpole sana. Na ndio maana wameshindwa kumsikiliza mpaka wanampiga mpaka anakufa. Ni mpole sana, yani hajawahi kujihusisha na masuala ya uwizi kama hayo. Hawakupenda tu kumsikiliza, wangemsikiliza wasingefanya hayo yote. Lakini hawajapenda kumsikiliza hata kidogo. Ila sisi tunasema tu sisi tunaenda kuzika, lakini hakimu wa haki ni Allah. Yaani naamini kabisa, yani mmoja mmoja atafika, hata aliyeshika jiwe. Yaani nasema Mungu, yani Mungu atamhukumu. Sisi tunaenda kuzika kwa uchungu mzito. Lakini hakimu wa haki yupo. Mama watu wameona amemuua, wameona kwamba wamepata nani faida sana. Lakini sisi tunasema hakimu wa haki yupo. Mimi ni hivyo tu, sina mengi.
Je, dada, utaratibu wa mazishi umekaje? Sogea kwa hapo kidogo.
Kwanza naomba radhi au niseme kwa ujumla taarifa tulizozipokea juzi, yaani kiukweli taarifa za mdogo wangu hizo sambaa ni mbaya sana, kwa sababu imesemekana ni mwizi. Sasa naomba mjaribu kutengua hiyo kauli, kwa kweli inauma sana, kwa sababu baadhi ya watu waliopokea taarifa hawajui kama ni kauziwa pikipiki. Hata kama mimi naongea kama ndugu, kama dada yake, hawana uhakika, watahisi mimi nafanyaje, namtetea. Naomba angetokea baadhi ya jirani maeneo wanapokaa wakatoa ushuhuda kuwa jamani, huyu kijana tunamfahamu, kwa sababu hata nikiongea mimi ni dadake, aweza akaamini, wanaweza akasema namtetea mdogo wangu. Kwa kweli, yani huwa naomba hiyo kauli itenguliwe, Salimu sio mwizi. Naomba upatikane ushuhuda mwingine.
Jirani mmoja atusaidie maelezo kidogo.
Tunakaa naye Salimu ana tabia ya uwizi kabisa. Hatujajua hiyo tabia yake sijui imetoka wapi, labda kama huko hatujui. Hao waliomsingizia kwamba ameiba hatujui imekuwaje, lakini hiyo tabia ya uwizi hana kabisa.
Unahisi wakati mwingine kifanyike kitu gani ili kupunguza matukio kama haya kwenye jamii?
Mi naona labda kama mtu akisemekana kwamba ameiba au mtu amemuhisi mtu, anaweza kwanza amfikishe hata kituo cha polisi, maana ni sehemu ya usalama zaidi, na pale kuna maaskari watajua namna gani ya kumuhoji, wajue uhakika ni upi.